Kwa majina ni Rael Mayende, Program Officer Kajiado Region kutoka organization inajiita Crime Si Poa, na leo tumekuwa hapa Mathare Ngong tukiwa na Community Dialogue Community Forum to just find solutions to the issues affecting people in this area, na pia tumekuwa na local administration, tumekuwa na Children's Department. We air out our issues and collectively come up with solutions, na imekuwa a very successful event. Kama crime prevention measure ama strategy pale Crime Si Poa, huwa tuna engage kwa community, kwa shule, kwa prison, na holiday iko hapa, watoto wanafaa wa holiday iko hapa, watoto wetu wako nyumbani. Leo tumekuwa na wazazi pia tumesemezana, na it was very successful. We thank this community for turning up for this event, for the Children's Department for turning up to address matters children, and the representative from the Ngong Police Station pia kuturn up just to build our relationship, to strengthen partnerships between law enforcement agencies, government agencies, and the community. Thank you.
My name is Winnie Cherop Meli and nafanya kazi katika ofisi ya watoto Kajiado North. Na kwa siku ya leo tumekuwa na Crime Si Poa na organization ya Crime Si Poa, and tunasema hii siku ya leo ni very important kwetu kwa sababu sisi tuna deal na watoto ambao wamekuwa involved kwa crime, na pia tuna deal na wazazi wale wako na watoto wamekuwa involved pia kwa crime. And tumekuwa na issues mingi kwa watoto. Kwanza kesi mingi hapa Ngong sana ni kesi za defilement, na ninasihi wazazi kuwa ukipata kesi ya defilement, tafadhali report kwa polisi. Kitu ya kwanza ukuwe na OB, na pili kuja kwa ofisi yetu ya watoto, na tutafuatilia kuwa huyo mtoto amekuwa defiled, amepata haki yake. Na ya pili, kwa hiyo defilement, tafadhali kama wazazi tunaomba kuwa mtoto usikae naye, mtoto mwenye amekuwa defiled usikae naye kwa nyumba, report na tuweze kusaidia huyu mtoto. This is a very important day for us. Na pia kuna swali lingine ama an emerging trend hapa Ngong kuwa watoto wanakuwa involved in kuuza drugs, wako involved na either wazazi ama the people from the community, and it has been a very huge problem to us or a huge challenge to the children office kuangalia kuwa hawa watoto wanakuwa rehabilitated aje, na tunasema tutatembea na hao watoto tuwashike mkono mpaka wakuwe rehabilitated na warudi kwa society wakiwa salama, ama pia wakiwa pale kwa society kwa wazazi wao tutahakikisha kuwa wamekuwa rehabilitated, na tuko na several ways ya kuwa rehabilitate in terms of counseling. Tuko na professional counselors ambao wata walk na wao through supervision. Supervision, they report mara moja kwa wiki kwa ofisi yetu, tunawaongelesha wanaendelea aje na tuweze pia kuimprove maisha yao. So thank you so much Crime Si Poa kwa kutake this initiative ya kuelimisha pia watoto wakiwa wachanga. Tunasema mtoto tunamlea akiwa mapema before akuwe mkubwa, na pia akiwa mdogo pale anaweza rekebika kitabia na aweze kuwa mtu mzuri katika society. So kwa neglect pia ni challenge nyingine kwetu, kuwa wazazi, kuwa neglect is a unachajiwa kama criminal offense. Wazazi wako supposed kulelewa na mzazi. Kwa ile usidhulumu mtoto kwa njia yote, usinyime mtoto basic needs, chakula, masomo, usichape mtoto. So kwa wazazi tulee watoto wetu vizuri, juu pia unaweza chajiwa pale kotini, ni makosa, unaweza chajiwa ukawekwa ndani, ukaenda prison. So tuweze kushughulikia watoto. Na hiyo kwa neglect pia kuna watoto, wazazi wengi wanaacha watoto kwa nyumba zao, wanafungia watoto kwa nyumba, wanaenda kazi. Pia hiyo ni makosa, hiyo pia ni neglect. So unaweza chajiwa, wazazi wanaweza chajiwa kwa kuneglect watoto ama kuacha mtoto in case nyumba ichomeke ama in case of any accident, mtoto atakuwa at risk. So ni makosa sana and it's a very huge problem hapa kwetu, tumerealize hivyo. Wazazi wanaacha watoto nao, iko tuko town, so wazazi wengi wanaacha watoto, wanafungia watoto kwa nyumba ama wanaacha tu kwa jirani without any proper care ama proper guidance. So those are some of the challenges.
Mi nimefurahia kwa ajili ya hao hiyo mafunzo nimefundishwa ya watoto wangu na watoto wengine. Niko na watoto wako form 2.
Mapacha wawili na wako kwa nyumba saa hii, ninawaambia wasitokatoke nje, na niko na vijana, sitaki wasikane na vijana wengine kwa ajili makabuni napoteza mtoto, wanafuta pangi saa zingine, unasikia mtoto ako na njaa anaenda anaiba kitu ya mtu. Sasa mi nimeshukuru hivyo, mmekuja, tumepata unga exactly, na Mungu atupee pesa tufanye biashara. Watoto saa zingine wanakosa, wanaenda kuomba madisi kwa soko. Saa zingine hata kazi hakuna. Hata saa hii ukienda tunafua nguo, unashindwa hawa wasichana watakula nini? Wakikosa chakula wanatoka tu kwa barabara. Sasa mimi nimefurahia hivyo, mmekuja na nimesoma na nimeona, na watoto wangu sahii wako kwa nyumba na waongelesha, na wale wazazi wengine wamesikia hii, wasipoteze watoto wao, wafuatilie kama kuko na pahali kwa kanisa, kama huko kwa Right Man wanaenda na kwa Teacher John wanaenda, na msituache, na tumeshukuru hivyo mmekuja na mkuje tena na tena.